Nilisema leo tutakuwa tukijifunza habari ya makosa 10 tunayoyafanya wakati wa kuomba. Sasa hivi tunajifunza makosa 5, mchana makosa 5. Halafu kesho nitakuwa tena na kitu kingine, maana tunaelekea katika kuhitimisha kambi letu. Makosa 10 katika maombi. Walio wengi, Wakristo wengi, tafiti zinaonyesha ni waombaji wazuri, ni wana maombi wazuri, na wengine wanaombewa na kuomba wao wenyewe. Akisikia kuna mahali kuna maombi wanaenda, Wakristo wengi wanaenda. Lakini kuna wengi wanalalamika, wanasema pastor, nimeomba, huu ni mwaka wa pili, huu ni mwaka wa tatu, huu ni mwaka wa 4, wa 5, wa 6, wa 10, sijapata majibu ya maombi yangu. Kuna tatizo gani? Nataka nikupatie dodoso 5 kwa mchana wa leo, halafu jioni zingine 5. Huenda hizo ndizo zinazuia usipokee maombi yako na bado unabaki kumlaumu Bwana. Sikiliza, kabla sijazitaja hizi, nataka ulielewe hili. Kuna watu waliwahi kufundishwa hivi kwamba ukimwomba Mungu, Mungu ana majibu ya aina 3. Jamani, wageni kwenye kambi hili, sisi watu tunawasiliana. Wanaonisikiliza wanipungie mkono. Kwamba Mungu ana majibu ya aina 3. Kwamba unaweza ukaomba Mungu akasema ndio, au akasema hapana, au akasema subiri. Hizo tumesikia tukifundishwa hivyo. Lakini ninaomba kwa mimi kama mimi nikiri kwamba sijawahi kusoma habari hizo kwenye Biblia wala katika kitabu cha Roho Nabii. Sijasema hazipo, sijawahi kusoma. Mimi maandiko ninayoyasoma ni haya, majibu ya Bwana yote ni ndio. Na kwa sababu hiyo ni sisi uwezo wetu wa kibinadamu huyatofasiri mengine kama hapana, wakati Bwana amesema ndio. Na kwa sababu hiyo nataka nikupe taarifa kwamba hata sasa hivi tulivyo kwenye makambi haya, hapa tulipokaa hapa, majibu ya maombi yenu mlioomba yako hapa hewani, yananing'inia. Sasa nani atayapokea au kwa nini hatuyapokei? Sababu 5 katika mchana wa leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, tafadhali tufundishe haya machache kwa muda huu mfupi tuelewe. Ninatamani baada ya hapa watoto wako tuwe ni waombaji sahihi ambao tutaomba kama mtumishi wako aliyeomba na jua likasimama, na alikuwa mwanadamu, na bado na sisi tunaweza kufanya hivyo. Tufundishe kanuni hizi za kuomba na tufundishe makosa tunayoyafanya tusiyarudie tena. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Kitext, fungu letu elekezi ni Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Wale wasomaji wawili simuwe na microphone sasa ili tutembee mwendo wa kasi sana. Yakobo sura ile ya 3 mstari, sura ya 4 mstari wa 3, waliofika na wasome.
4:3.
Karibu.
Inasema, hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Inasemaje? halafu ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo kuna wakati tunaomba vibaya. Sasa haya makosa tunaoomba vibaya ni yapi? Kosa la kwanza, wale mnaoandika, kosa la kwanza katika maombi, tuna imani ya kuomba lakini hatuna imani ya kupokea. Imani ya kuomba ni kubwa, halafu imani ya kupokea ni ndogo sana. Na hili sasa msirudie tena kuleta, mtaleta baadaye. Sawa rafiki? Mtaleta baadaye. Na hili linatutesa tulio wengi. Hata sasa hivi kwenye makambi haya nikisema wale mlio na kansa njoni hapa, Bwana anaweza kuponya. Wale mlio na ukimwi, wale mnaotaka kuolewa njoni hapa, watatembea watu, watakuja. Hiyo ni ishara ya kwamba wana imani ya kuomba. Lakini wakifika hapa, wakati mchungaji anaomba, utasikia vita inaendelea moyoni mwako. Kuna kitu kinakwambia hivi, huyu pastor anaielewa kansa kweli huyu? Hivi anajua anachokiomba kweli huyu? Ukisikia moyoni kuna kitu hicho kinatembea, hiyo ni ishara kwamba imani yako ya kuomba ni kubwa, lakini ya kupokea ni ndogo. Wako wengi tunaomba, lakini tuna fight tena maombi yetu. Unasema kwa jina la Yesu mwaka huu mtaji wako utapanda mpaka kufikia milioni 10 za Kenya. Alafu najiangalia, milioni 10 mimi? Huyu pastor hajielewi. Na hapa wengi mmeandika maombi. Na nimewapa mfano juzi na ninawapa tena mfano. Ukiandika hapa kwa mfano, umetoka hapo umeandika ombi, unasema Mungu nisaidie, mume wangu amekuwa katili sana, ananitesa, ananipiga. Nikitoka kwenye makambi haya nikirudi nyumbani nikute amekuwa mpole na mnyenyekevu. Na kwa kweli baada ya kuandika unarudi nyumbani, waimbaji, unafika nyumbani unakuta mume wako amekaa kwenye kibaraza anakusubiri. Halafu unapotokea na kukimbilia kwambia, wow, mke wangu karibu sana. Hakuwahi kulifanya hilo.
Unashangaa, nasema vipi mke wangu? Ni chakula nilichokiandaa unakipenda au niandae kingine? Nimekuandalia chakula. Sasa mbe makubwa ni huyu mume wangu. Baadaye hujakasa unasema nimeshapasha na maji ya kuoga mke wangu, ingia ndani kaoge. Unajisikiaje? Utaoga ya baridi au ya vuguvugu? Sasa huyu ana mpango mwingine na mimi. Haya maji yatakuwa na sumu. Umesahau kwamba uliomba kabisa ukaweka humu kwamba mimi nataka mume wangu abadilike. Na wengi hayo makosa mnayofanya. Unaenda kwenye maombi ya kina mama, maombi ya idara ya wanawake, mnaombewa ndoa zetu ziwe na amani, ndoa zetu na ziwe na furaha, tupendane. Unashangaa mume wako hakuwahi kukutumia message hata siku moja. Unashangaa anakutumia message mara tatu tatu, nimekumisi sana mpenzi. Unasema ni wewe au ninaota? Imani ya kuomba ni kubwa kuliko imani ya kupokea. Wanaonisikia na waseme amina. Kwa hiyo mwambie Bwana kwamba kile ninachokiomba na kilingane na uwezo wangu wa kupokea. Nakupa mfano kwenye Biblia, soma nami kitabu cha Mathayo mahali hapa, wanafunzi wa Yesu. Mathayo sura ya 14 mstari wa 26. Mathayo 14 mstari wa 26 anasemaje? Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli. Kama hawezi kufungua ninyi wengine msikilize, mimi tutawasomea. Wakasema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Sikiliza, hiki ni kisa cha wanafunzi walipokuwa wakitembea juu ya maji ule usiku, zamu ya 4, wanaona boti nataka kuzama, boti nataka kuzama, wakalia wakasema Bwana tuokoe. Wakaona Yesu anatembea juu ya maji, wakapiga yowe wakasema ni mzimu, ni kivuli. Wokovu unapokuja sometime unaona kana kwamba ni kitu cha kukutisha, ni kitu cha kukuua, kumbe uliomba kitu ambacho ulikiomba kimekuja. Ndipo Petro akamwambia, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, kama kweli wewe ndiye Yesu, ruhusu nitembee nije. Hiyo inaonyesha hawakuwa na imani kama yeye ndiye Yesu, lakini walimuomba Bwana tuokoe, na Bwana amekuja. Hapo anasema kama kweli ndiye wewe. Na kutangazia mchana wa leo, ukirudi jiandae kupokea maombi uliyoyaomba.
Amina.
Jiandae kupokea. Jiandae kupokea. Una mtoto kila siku anapata 0. Ni wa 105 kati ya wanafunzi 110. Umeomba. Baadaye unashangaa wanapofungua shule mtihani unaofuata na kwambia amekuwa wa pili kati ya wanafunzi 110. Unashangaa unapiga simu kwa mwalimu, mwalimu mtakuwa mmechanganya majina. Sio wamechanganya. Uliomba na Bwana ametenda kwa jina la Bwana.
Amina.
Imani yako ya kuomba ilingane na imani ya kupokea.
Amina.
Jambo la pili, kosa la pili tunalofanya katika kuomba, tunaomba bila maandalizi ya kupokea. Tunaomba bila maandalizi ya kupokea. Wapendwa, maombi yanahitaji maandalizi. Usiombe bila maandalizi. Nizungumze kwa haraka kidogo. Vijana mlioko hapa ambao mnatafuta kuona kuolewa, kabla hujaomba kupata mchumba, kabla hujaomba kupata mme au mke, jiandae wewe kwanza kuwa mke bora au kuwa mme bora. Tengeneza maandalizi, anza kuongea ongea kama mke wa mtu. Niliwaambia mahali fulani kwamba wakati mwingine ingia hata chumbani kwako, beba ka kikombe ka maji, piga magoti, mwambie karibu maji mume wangu, alafu nashtuka, kumbe sijaolewa. Ndio maandalizi menyewe ya kuwa mke. Kama unataka kuingia kwenye ndoa, jifunze kwamba mwanandoa hapaswi kuchati mpaka saa 4 usiku. Ikifika saa 2 umetoka online, unajifunza. Halafu akikuuliza mbona hauko online, unaambia mume wangu hataki nifanye hivyo. Wanakuuliza ulishaolewa? Mume anayekuja. Wachache mtanielewa. Wachache mtanielewa. Fanya maandalizi. Wewe unataka kupanda cheo, ni mwalimu wa kawaida, unataka uwe headmaster, uwe headmistress. Anza kuishi kama headmaster, anza kuishi kama headmistress. Ukifika mahali fulani, jaribu kuokoa. Mbona maji yanatoka toka mjazima? Mbona hamjafanya? Mbona umeme huko unawaka mpaka saa 4? Wanasema who are you? Mimi tu ni mwalimu wa taaluma. Alafu naenda kukaa. Sasa huyu anatufaa kwa headmaster. Sasa mama unaomba, unaleta maombi hapa. Wanawake samahani, sipangi kumuumiza mtu yeyote. Unaleta maombi hapa eti unataka mtoto, halafu wakati huo nisikilizeni, unaona mtoto wa jirani yako ametoka chooni na amejisaidia na kinyesi kinaning'inia, halafu na bana poa, mama yake yuko wapi? Wewe haufai kwa mama.
Anza maandalizi. Utakapokaona kale katoto kaite, mwambie samahani ami, ami njoo, naona umejisaidia, uwe na amani, na kutoa kwenye kinyesi ami, hafu kaoshe, peleka kwa mama, mwambie mama, mwanao alikuwa amejisaidia, nimemwosha. You are preparing yourself kuwa mother.
Amen.
Unajiandaa kuwa tajiri na una roho mbaya, tutafaidi kweli chochote?
Wapi?
Mungu anasema huyu hafai. Just prepare yourself. Unajiandaa kuwa wa kwanza kwenye mtihani. Una maandalizi ya kuwa wa kwanza. Alafu ngoja niongee na wazazi, nimekumbuka kitu, ngoja niseme. Msiwahi kuomba eti watoto wenu wawe wa kwanza. Kabla hujaomba jiulize, umejiandaa huyo mtoto kuwa wa kwanza? Maana haya mafanikio yanapokuja yana vituko vyake. Unamwombea kuwa wa kwanza kati ya watoto 200, halafu kuna wachawi humo katikati ya wanafunzi. Na mwanao hana kinga yoyote, hana maombi, hatolewi sadaka, unamwombea awe wa kwanza, watakatandika juju mpaka utashangaa. Nimesoma na kijana mmoja sekondari, wale ni miongoni mwa watu tulikuwa tunawaita people calculating like machine, anapiga mahesabu. Lakini kwa sababu hakuwa na ulinzi wa Bwana, siku ambayo tuko kwenye mtihani wa form 4, listen, amekaa kwanza kuandika, haja ndogo ikaanza kuchuruzika, mkojo unamiminika, akinyanyuka kwenda chooni mkojo unakata, akirudi kukaa mkojo unachuruzika, mpaka akaacha kufanya mtihani. Mpaka hivi tunavyozungumza ni mpiga debe yuko stendi. Wewe ng'ang'ana, tunataka mwanangu awe wa kwanza, awe wa kwanza. Unamfanyia maombi ya kutosha kwamba ataepukana na nguvu za giza za wamama na wao wanaotamani watoto wao wawe wa kwanza. Anayenielewa na anipungie mkono. Kabla hujaomba jiandae asubuhi na mapema, leta mtoto wako, weka mikono yako juu yake, mwambie Bwana, sikiliza, mwanangu anaenda shule, anapanda gari la shule, anakwenda boarding kule mbali, tafadhali mlinde, najua kuna nguvu za giza, kuna mapepo, mlinde, na kwa sadaka hii imlinde mpaka semista ishe, kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Fanya maandalizi. Ningekuwa na muda ningeshare nanyi hiki kisa. Let me make it brief. Nilikutana na mchungaji mmoja kule Tanzania, na wengine mnaweza mkawa mnamfahamu. Akawa anafundisha habari za imani. Tulikuwa tunafanya naye makambi. Akaniangalia akasema, Pastor, unajua wewe ni mhubiri mkubwa, ila unaniudhi kitu kimoja. Nikamwambia nimekukosea nini? Akasema, kwa nini unaombea wenzako kubarikiwa halafu wewe haujabarikiwa? Nikamwambia unamaanisha nini? Akaniuliza, una gari? Nikamwambia sina gari. Akasema, aha, sasa unaombea kina nani na huna gari? Kainama. Akaniambia, sasa sikiliza, kwenye makambi haya na kuombea upate gari. Nikamwambia amina. Akaniambia sio amina, fanya maandalizi ya kupata gari. Nikamwambia maandalizi gani? Akaniambia ukimaliza makambi nenda kapambana, nenda driving school upate leseni ya kuendeshea. Nikasema halafu bila gari? Akasema ndio. Namba 2, kajenge parking ya kuweka gari lako. Nikamwambia bila gari? Akasema ndio. Sometimes imani ni kama kuwa kichaa. Lakini ngoje niwaambie, hicho alichokisema ndicho nilichokifanya. Na hii naizungumza live kwa sababu nimeizungumza mara nyingi, na muhusika aliyeniambia hicho kitu anaweza kuwa ananifuatilia, anasikia. Nikatoka kwenye yale makambi, nikamwambia mke wangu, nasikia mke wangu, tunataka kupata gari. Kuna wakati wa baba tunaleta mawazo afu mnatuona kama tumefyatuka akili. Alafu nashangaa na kuuliza, hivi kwenye lile kambi walikulisha nini? Akaniambia, nikamwambia tunataka kupata gari. Akasema kwa hiyo, nikamwambia sasa nataka niende kujifunza udereva. Akasema una gari? Nikamwambia hapana, naanza na udereva. Nikaenda kweli nikajifunza hivyo hivyo ovyo ovyo, nikapata leseni, hata sijajua kuendesha vizuri. Nikapita juu kwa juu kwa sababu nilikuwa ni mchungaji na washiriki wangu wanafanya kazi kule, wakanipa leseni. Haya, sasa zamu inayobaki ni ya kujenga parking ya gari. Tulikuwa na kanisa limechoka, kanisa limechoka, mabati yana kutu. Nikamwambia wazee wa kanisa, sikiliza wazee wa kanisa, mniruhusu nibomoe ili kanisa nichukue mabati. Wazee wa pastor, unawapeleka wapi? Nikamwambia naenda kujenga parking ya gari. Wakaniangalia wasema pastor. Nikamwambia niko vizuri. Parking ya gari ndio. Nikabomoa, nikachukua yale mabati, nikaenda nikajenga. Mke wangu haelewi ninachokifanya. Akiniangalia na sielewi, huenda sometimes hata aliniombea, Bwana msaidie mume wangu. Nikajenga parking. Nilivyomaliza kujenga parking, Jumapili nikaenda makambi kama hivi. Nimefika, parking ipo ila hakuna gari. Kila anayepita na nidhihaki. Nasema huyu pastor, jamani mwangalieni vizuri. Niko vizuri, ni imani.
Kwenye makambi nikahubiri. Mzee mmoja alikuwa anafanya kazi mkoani, si nyinyi huku mnaita county. Akaniangalia akaniambia, "Pastor, tunakuhitaji nyumbani kwangu kesho." Nikaenda. Sorry, akakaa na mke wake. Wakaniambia, "Pastor, umetubariki sana kwenye kambi hili. Sasa sikiliza, tuna magari mawili hapa, tunakupa gari moja. Ha? Kwa hiyo ukitoka hapa unakwenda na gari." Nikamwambia hata kuendesha sijui. Nikamwambia kwa hiyo mnanipa ya bure? Sasa sio bure. Tuambie utatulipa shilingi ngapi kwa gari moja? Kaangalia gari. Ile gari kwa kawaida tungenunua walau milioni 9 ya Tanzania. Nikamwambia nitakupa milioni 2. Akaniambia umefikiria vizuri? Nikamwambia sawa. Akasema leta hiyo milioni 2. Nikamwambia sio kwamba ninayo, yani nitakutafutia. Akaniangalia. Sasa pastor, hauna hiyo milioni 2? Na kwa kweli sina. Nikamwambia ndio nitakutafutia. Akasema it is okay. Tukamaliza kambi, nikampigia simu mwazini wangu. To make long story short, nikampigia mwazini wangu wa kanisa. Nikamwambia mwazini, njoo nimepata gari, utanisaidia kuendesha gari kutoka hapa mpaka nyumbani, maana mimi sijaelewa kuendesha. Akasema nakuja. Alipokuja aliniambia hongera, umenunua gari. Nikamwambia sikiliza, sio nimenunua, nimepewa, lakini nitalipa milioni 2. Nikafika nyumbani, kaongea na mke wangu. Sasa mke wangu milioni 2. Akaniangalia akasema, mtumishi, milioni 2 wewe unaitoa wapi? Nikamwambia Bwana atatenda. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, nikampigia simu yule mzee, nikamwambia sikiliza mzee, hiyo milioni 2 kwangu ni msamiati. Kwa hiyo ni mambo ni mawili, narudisha gari au nanipunguzia bei. Akaniambia Pastor Bihene, sasa kutoka milioni 9 mpaka milioni 2 unataka nipunguze mpaka ngapi? Hebu jihukumu mwenyewe. Nikamwambia nitakupa milioni 1. Akasema nitumie kwenye namba. Niambia sio kwamba ninayo, nitatafuta. Akasema pastor, hata kama we ni mchungaji, it is too much. Ila gari ninayo, msisahau wakati wa gari ninayo. Sasa baadaye washiriki wanakuja, wanaona gari lipo, wanauliza pastor umenunua? Naambia sio nimenunua, nimekopeshwa. Shilingi ngapi? Naambia sasa imepungua kutoka milioni 2 ni milioni 1. Siku moja nikashangaa ninaletewa nini payslip. Na mwaziri anasema pastor, mtaa umekulipia ile gari, kwa hiyo ni ya kwako. Safi. Nikamwambia mke wangu, vipi lile banda la kupaki gari? Nilikuwa kichau, nilikuwa na akili. Akasema wewe ni baba wa imani.
Amina.
Sometimes niwaambie wanaume tufanyeni vitu ambavyo wake zetu watabaki kupiga saluti hata wakitusikia.
Amina.
Kanaye mwambie sikiliza, next year nitakuwa na nyumba ambayo kila atakayeona atapiga saluti. Alafu akikuangalia sasa, mume wangu umechanganyikiwa. Naambia sio kuchanganyikiwa. Tena nenda kalete na ramani, nenda kwa engineer mwambie unaona hii ramani, hii ni master room, alafu hapa ni jikoni, na jikoni hautapikia mkaa mke wangu. Hapa kuna jiko la umeme, maji yatakuwa yanachuruzika hapa. Halafu sikiliza, hapa dining room, meza itakayokuwepo hapa sio meza za kawaida, ni meza ya kisasa. Na chumbani kakitanda katakao kuweko kama mimi na wewe ni kale kenye muziki. Anakuangalia, unashangaa, nakwambia fumba macho tuombe. Naambia baba, okoa mtumishi wako. Kabla haujaomba upewe majibu, fanya maandalizi ya kupokea majibu yako.
Amina.
That is my point. Wengi tunaomba hatujajiandaa. Ulize hata vijana wanaoleta maombi hapo wapate wenzi. Waulize wamejifunza kuishi kama wake za watu. Maana mke wa mtu hawezi kukaa skin tight kaonekana. Wewe unatutambulishia kwamba bado unatakiwa kuendelea kuwa kahaba. Nipungie mkono kama nimeanza kukuudhi. Tuko vizuri eh? Yes. Kuna kauli za mke wa mtu, anza kutengeneza kauli zako kwamba mimi ni mke wa mtu. Ukiitwa unaitikaje? Sio boke nini? Tuna visauti vya wake za watu. Mwambie jirani yako fanya maandalizi. Namba 3. Hiyo kwenye maandalizi. Kwenye maandalizi utasoma kwa wakati wako kitabu cha Kumbukumbu la Torati, no, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, First Chronicles chapter 4 verse 9 to 10. Utasoma habari hiyo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Namba 3, jambo la tatu, ukitaka kupokea maombi yako, Kosa la tatu tunalolikosea ni kutokufurahia mafanikio ya wengine. Wanaotaka kufanikiwa wana Nyamaharaga South wanafurahia mafanikio ya wengine. Ukiona moyoni mwako wenzako wamefanikiwa, unaumia, kuna kitu kinauma. Waimbaji, kwaya imeimba wakapewa amina, jamani tuwape amina, amina, wameimba vizuri, bado vizuri namna gani, masauti hata yalikuwa hajapangiliwa. Wewe mafanikio utayasikia. Wanaotamani kufanikiwa na kujibiwa maombi yao wayapokee. Wakiona mwenzao wamefanikiwa wanafurahi. Ngoja nikupe hii golden rule wale wafanyakazi. Ukiona kuna mtu yuko juu yako, labda wewe ni mwalimu, ni mwalimu wa discipline shuleni na una headmaster juu yako. Ukitamani kile cheo cha headmaster, golden rule inasema hivi: usimwombee headmaster kuporomoshwa atoke pale. Muombee apande juu akupishe pale, alafu wewe upande. Ukimwombea kuporomoka, akishushwa atakuja hapo kwenye discipline teacher, halafu wewe ndio kanuni. Kwa hiyo mwambie Bwana, sikiliza, huyo headmaster huyo toa, peleka pale juu akawe afisa elimu, halafu mimi akitoka tu nafuata. Maana jiwe likiporomoka kutoka juu linapitia vilivyo chini. Wale wote mnaoombea walio juu yenu waporomoke, ni vile hamjui kanuni ya asili. Wakiporomoka kutoka juu wanapitia position zenu. Kama umenielewa sema amina. Waombee wapande juu. Wadada mlioko hapa, eti unasali kanisa ambalo kuna vidada ukiviangalia vina sura nzuri, shepu nzuri, unasema hivi hapa ndo vitatangulia kuolewa. Dawa ya wewe kuolewa, wewe mwenye sura ya kivutio cha watalii, ili na wewe uolewe, sikiliza, dawa yake sio kuwaombea hawa waachwe. Dawa yake ni waambie Mungu, hawa mabinti hawa watatu ambao ni tishio kwenye kanisa letu, wenye umbo la pekee, sura ya pekee, ikifika Disemba mwaka huu waolewe. Wakiolewa wote, wachumba wanakuja. Wakisha kuja wanaweza tunatafuta mchumba. Mchumba aliyebaki mwenye sura ya kivutio cha watalii na hawezi kurudi bila mchumba, wanakubeba wewe. Lakini unapoomba unasema wasiolewe, tuisha, wakija wanaendelea kuwaona wale. Maana vijana wengine mmedanganywa na walimu wengine wa madarasa, wanaambia oh, mke mwema awe tu na tabia njema. We tabia njema. Maana nikiwa chumbani sitazami tabia, naona sura. Sometimes unaamka unasema niko na mtu au niko na mzimu. Na tafiti zinasema mtu akisinzia ndipo sura yake kamili inaonekana. Mwingine anasinzia kama anatumbuliwa majipu, sura ngumu kama ya limao. So, Huku Kenya hawako, nazungumzia habari za Tanzania sasa. Kwa hiyo ili uolewe, ombea hao walio juu yako waondoke, waende, waolewe haraka. Tena ninakusihi, kama kuna binti unayemuona ni threat kwako kwamba huyu ataolewa kabla ya mimi, leta maombi, weka hapo, mwambie Bwana, huyu binti aolewe haraka, atupishe na sisi tuolewe. Sasa unakaombea, wacha baki tulingane, atabaki na utaenda kubaki, na bahati mbaya halafu tazeeka, jumulisha sura hiyo na kuzeeka. Haya. Kwa hiyo furahia mafanikio ya wengine. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9. Aha, naomba nikisome kwa haraka. Mathayo 6 mstari wa 9, nisikilize. Basi ninyi salini hivi. Hebu tutamke kwa pamoja. Baba yetu, jina lako, ufalme wako Baba yetu Baba yetu Sasa sikiliza, weka break kidogo.
uje. uliye mbinguni. uliye mbinguni.
Wangapi mlishawahi kusali hii sala ya Bwana mkasema Baba yetu? Hebu nyosha mkono. Haujanielewa. Yaani ulishawahi kusali sala ya Bwana na katika kusali ukatamka ukasema Baba yetu uliye mbinguni? Hebu punga mkono wako. Sasa huenda ulisali bila kujua. Let me tell you this. Unajua unaposema Baba yetu uliye mbinguni, maana yake umesema huyo Baba wa mbinguni sio baba yangu peke yangu, ni baba wa wote walio chini ya dunia. Kwa hiyo sitamlazimisha mafanikio yangu yawe ndio yatazamwe. Kama nimeomba kitu akapewa mwingine, ninaamini Baba yetu amejibu. Nakupa mfano mgumu kumeza, lakini ndivyo inavyopaswa kuwa. Una mtoto wako yuko hospitalini anaumwa, unasema Pastor Kiraka Senior, njoo ombea mwanangu asife. Na pastor nakuja nakemea nguvu za mauti, nakemea. Halafu pande wa pili kuna mfanyabiashara wa majeneza anasema, Baba yetu uliye mbinguni, utupe leo riziki yetu ya kila siku. Na yeye anamtaka Pastor Kiraka, Pastor njoo niombee, biashara yangu haiendi. Kuna mtu hajanielewa mpaka hapo. Sasa katika maombi unashangaa mwanao badala ya kupona anakufa. Angalia tunavyolalamika, Baba ulikuwa wapi? Mbona mtoto wangu amekufa? Halafu baada ya kufa unaenda kununua jeneza la 400,000. Muuza majeneza anasema, Baba wewe ni Mungu unayejibu maombi. Nataka nikuulize, ni baba yetu au sio baba yetu? Unapolazimisha mwanao apone, maana yako unamfanya Bwana awe baba yako, si baba yetu. Tumedondosha hela, unaanza kulalamika, nilikuwa na pesa kabisa humu, 10,000 ya Kenya imedondoka. Umesahau aliyeokota alisema utupe leo riziki yetu. Una mchumba wamemchukua, wamembeba. Oh, nilikuwa nimeshajitambulisha na nilishampa na hela. Ameenda wapi? Si ameolewa? Baba yetu amempa huyo. Mungu nisaidie mwaka huu nisiugue kabisa mwaka mzima. Unatandikwa magonjwa manne dabu hospitalini. Madaktari wanasema wewe ni Mungu unayejibu. Mwambie jirani yako, muelewe baba yetu aliye mbinguni. Maana vinginevyo utagombana naye bure. Kwa sababu huyu baba aliye mbinguni anataka, ni hata wewe tungekupa kiti cha Mungu ungehangaika. Ndio maana mtu mmoja akatuma kapicha, kuna swala huko anaitwaje? Hiyo gazeli, hiyo gazeli. Inafukuzwa na chui. Halafu swala anapokimbia chui anamfukuza na anaomba anasema utupe leo riziki ya kila siku. Halafu swala anasema utuokoe na yule mwovu. Wewe kama ni Mungu unamjibu nani hapo? Maana watoto wa chui wanataka chakula, watoto wa swala wanamtaka mama yao. Huyo ndiye Mungu. Sometimes mnaleta maombi ya kumlalamikia sana Bwana. Umefanyaje? Sikiliza, kabla hujalalamika jiulize, baba yetu amefanya nini? Walionielewa na waseme amina mpaka hapo. Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo furahia mafanikio ya wengine. Wewe haujapata, huyo amepata. Wewe umepata hasara, lakini huyo amefaidika. Wasema mwaka huu hatujavuna kabisa, yaani mazao yamekufa. Walioweka store mnataka yaoze. Manake msivune ili mnunue pale. Mwisho wa kunukuu. Ningekuwa naongea na mliokomaa kiroho, hata kama mume wako angeporwa akachukuliwa na mwingine, ungebaki kusema baba yetu uliye wapi jamani? Sasa angalia watu wanavyolia mpaka wanasema hata kanisa nimeliacha maana mume wangu nimemfumania. Baba yetu uliye mbinguni. Namba 3. Namba 3, namba 4. Namba 4. Kosa la 4 tunalolifanya ni mawili tu, sasa nimalizie, alafu sasa tutoe sadaka zetu. Kosa la 4 tunalolifanya. Kosa la 4 ni kuchanganya nyakati. Kuchanganya nyakati. Hili neno nyakati kwetu linafahamika vizuri. Nyakati ni wingi wa neno wakati. Sasa nisikilize, wachungaji walioko hapa wanaweza kunielewa vizuri. Kwenye neno la Kiyunani au la Kigiriki, na intention yangu sio kuambia kwamba najua Kigiriki, na hilo mlichukulie tu vizuri. Nataka tuelewe hiki. Kwenye neno la Kigiriki, neno time lina maneno mawili ambayo yanazungumzia the same word. Yaani hilo hilo neno time katika lugha ya Kiyunani lina maneno mawili. Neno la kwanza ni kairos, neno la pili ni kronos. Sasa tujifunze Kigiriki. Hebu tamka kairos, halafu tamka kronos. Sasa sikiliza, kuna tofauti ya haya maneno. Kairos ni time, lakini ni time ya Bwana. Kronos ni muda huo huo, lakini ni muda wa mwanadamu. Yaani ni sawa na kusema mimi nitaolewa nikiwa na miaka 20. Huo ni muda wako Kronos. Muda wa Bwana nakwambia utaolewa ukiwa na miaka 80. Ni Kairos, Bwana ameamua. Sasa katika kutokupokea majibu yetu tunachanganya nyakati. Kwa mfano Kutoka 20 fungu la 8 hadi la 11 anasema ikumbuke siku ya Sabato, fanya nini jamani? Siku sita fanya nini? Utende mambo yako, lakini siku ya Wa nani jamani? Siku hiyo asifanye kazi yeyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako. Maana yake siku ya saba ni kairos, ni muda wa Bwana.